Imekatwa na Oduor Francis. Byron Otieno Ngolima bado anayo mali, anaondoka nao Byron, inaandaa kwake Humphrey Aroko. Aroko! From Cairo with love. Humphrey Aroko Mondi hakwenda Misri kule kuzubaa kuhusiana na piramidi, alikwenda Misri na amerudi na zawadi za upendo. Humphrey Aroko Mondi anawatanguliza Kariobangi Sharks, lakini sifa zote atapewa Byron Otieno Ngolima. Kwake Guy Panchol, mwisho kabisa kwake Sebastiano Swekesa. Amefanya mchezo Faizomo upande, wanaondoka nayo sasa Vincent, nafasi ile, oh! Vincent Ondabu ameupiga nje, benchi zima la KCB limenyanyuka. Nafasi ya wazi kabisa ameipata na benki, ameikosa vipi?
Labda kuna wachezaji wataki kucheza. Lazima tukae chini tuangalie. Maanake mi sifurahi kabisa sasa. Sasa imenifika mwisho. Sifurahi kabisa. Maanake kuna wachezaji kama wale tunatumia wale muhimu hawapo. Mbona wapo? Mbona wapo? Wachezaji wale mimi natumia muhimu wapo. Mbona wapo?
Hapo kivipi coach?
Mimi hata sijui kwa nini. Labda nijue baadaye. Siwaoni mimi. Hasa inanikera kabisa. Bila urongo inanikera. Siwezi poteza mechi za kijinga hivi. Siwezi poteza mechi za kijinga hivi. Ila tunajua mahali tatizo lipo.
Kuanza vizuri lakini kumalizia ndo kunaendelea kuwa vibaya kila mchezo unapokuja. Unahisi kwa kiasi gani unaweza kupata suluhisho ya muda?
Wajua mpira second leg ni mental toughness. Wachezaji wengi hapa ni kama akili shama. Maana ukiangalia kama defense yangu yote. Ukiangalia kama Anifa alikuwa pale kwa center back, hayupo leo. Sijui kwa nini. Hayupo, sijui kwa nini. Siwezi chezesha mtu hayupo kwa timu yangu. Hilo tu basi.
Okay, coach, shukran.
Asante.
Alama tatu zimekuja kama ambavyo umeelezea awali,
Saa zingine unasema labda naamini pia maombi yanafanya kazi, kwa maana ukiangalia tulifunga, walikuwa na fursa ya kufunga KCB, lakini pia cha maana ni kuwapongeza wachezaji, kwa maana kwa dakika 90 wamejaribu pia kuzuia vyema, na saa zingine ukiangalia Humphrey Aroko fursa moja akafunga, ni quality saa zingine ya define game, nafikiria ana quality, yeah.
na ni badiliko ambalo lilifanya bila shaka Ali Salum kaenda nje na kumleta Humphrey Aroko ambaye ameonyesha tena makali yake kama ambavyo mara nyingi tumemzoea akitokea bench.
Ali Salum atahitaji muda kidogo, kwa maana amekuwa na jeraha na amesikia tena uchungu, lakini cha maana nina furaha kwamba wakati Aroko amehitajika amepeana yale yote ambayo anaweza. Kuna mengi angefanya zaidi, kuna mahali ambapo pia anahitaji kuongeza zaidi, labda yote iangalia sasa kutukia kwa mazoezi. Yeah.
Mechi tatu sasa mko nazo zimesalia, na bila shaka alama hizi tatu zinawapa matumaini mazuri zaidi ya kuendelea na matumaini ya kubaki tu kwenye ligi, lakini pia kumaliza nguvu ligi kwa kasi.
Mechi tumecheza zaidi ya dakika 3,000, sasa zimebaki 270. Nafikiria ni mechi hizo tatu ni kama mechi 15 kwangu. Ndatia bidii zaidi, tutakuwa makini zaidi, na kila pointi ni ya maana haswa wakati huu. Yeah.
Kila pointi ni ya maana. Shukrani sana.
Haya, asante.